Kwenye hili beseni kuna vibunda vinadondoshwa. Huyu ombaomba anashangaa sana huku akiwa na hofu. Unajua hizi pesa zina thamani kiasi gani? Kwanza unaitwa nani? Sochika Martha. Sawa, nataka unisaidie kufanya kitu. Hapana saa, mimi sihitaji matatizo. Unajua nini? Ngoja nizichukue hizi pesa. Alafu ukizitaka njoo kwenye gari kwa ajili ya maongezi. Sasa ipo hivi, huyu jamaa anaitwa Jerry na huyu ombaomba anaitwa Sochika. Huyu Jerry anataka kumtumia Sochika kwenye kazi moja hivi, lakini kwa ajili ya malipo, huku akimchukua Sochika na kuingia naye kwenye gari. Hata hivyo, sijajua Jerry amepanga kufanya nini na Sochika. Hapa ndio movie inaanza. Huyu Jerry yupo kwenye mjengo wake. Asubuhi hii anamuita mfanyakazi wa ndani kwa hasira sana, akitaka kuwaishiwa chai. Basi huyu mfanyakazi anafika na kuanza kumwandalia chai. Kwa kifupi, huyu dada anaitwa Jane. Alivyomaliza kuandaa chai, akamkaribisha bosi wake. Sasa hiki ni chakula gani? Mimi nataka chai ya asubuhi. Uniwekee vitu simple simple kama mayai, sausage na sio hizi takataka. Samahani bosi, nini? Embu kaa kimya na nitolee huu uchafu. Jerry ni mtu wa hasira sana. Huku mtaani ndio tunapata maisha ya Sochika. Wakati anaombaomba kuna jamaa akapita na kudondosha wallet. Sochika akanyanyuka na kwenda kuiokota ile wallet, kisha akampelekea jamaa. Samahani bosi, umedondosha wallet yako pale chini. Yaani umeniokotea wallet yenye pesa zangu tena nyingi? Ndiyo kaka, unajua kwenye hii wallet kuna vitambulisho vyangu vingi vya msingi na wewe umenisaidia. Ndiyo kaka, mi sina kazi lakini sio mwizi. Asante kwa ulichonifanyia. Naamini Mungu atakubariki, sawa? Jamaa hakutoa hata pesa kidogo kwa Sochika. Yaani inaumiza sana. Hiyo ndio shukrani ya punda mateke. Basi Sochika anaondoka na kwenda kukaa kinyonge sana. Kabla hajafika mbali, kuna jamaa mwingine alikuwa anatoka kwenye hii nyumba. Basi Sochika akajaribu kumuomba hata pesa ya kula huyu msela. Shida nini? Hebu ongea. Naomba unisaidie hela ya kula. Unaomba pesa ya kula na nimekuona unarudisha wallet iliyojaa pesa kwa yule mbuzi. Kwa hali hii ya uchumi unapata nafasi, wewe unajidai raia mwema, kweli huna akili. Hapana, lakini wewe huna akili. Jamaa amekasirishwa sana na Sochika kurudisha wallet aliyoiokota, alafu ilikuwa na pesa. Huku akishua, mfanyakazi yupo na mawazo kwa jinsi anavyofokewa na Jerry. Mlinzi akatokea na kumkuta Jeni yupo kwenye kilio kikubwa. Jeni analia sana kwa bosi wake Jerry kwa kumfokea mara kwa mara. Basi huyu mlinzi akaanza kumpa moyo na kumshauri afanye kitu ambacho Jerry anataka. Huyu mlinzi anaitwa John. Pumbavu wewe, ukirudia makosa haya tena na kufukuza, unakuwa mzembe mzembe sana. Humu kwenye gari jamaa alikuwa anawafokea wafanyakazi wa kampuni yake kwa kuleta baadhi ya uzembe kwenye kazi. Ila huyu Jerry anaonekana ni mtu hasira sana. Baada ya muda alifika kwenye mgahawa mmoja hapa mjini. Kaja humu ili apate kitu chochote kile, maana kazila kunywa chai pale nyumbani kwake. Huyu mhudumu wa kike akamfuata ili amhudumie, lakini Jerry akamtaka aondoke na aje mhudumu wa kiume kuja kumhudumia. Hata mimi naweza, sawa, ila naomba uondoke. Kambidi huyu mhudumu wa kike aondoke. Ila bado sijajua kwa nini huyu jamaa anakuwa ni mtu wa hasira sana na anawachukia zaidi wanawake, ila tutafahamu tu mbeleni. Muda huo huo akaja jamaa yake na Jerry. Huyu ni rafiki yake na Jerry na anaitwa Victor. Basi wakapeana salamu na kuanza kujadili mambo yao. Jerry, nimekuona ulichokuwa unamjibu huyu dada. Inakubidi ubadilike jamaa yangu. Huyo mdada na yeye ni mtu kama wewe. Victor anamshauri rafiki yake, ila Jerry anakuwa kama usikii huo ushauri. Huku tena tunamuona Sochika yupo kwenye mahangaiko. Jua kali na pesa kwake imekuwa ngumu. Lakini kila anapojaribu kuombaomba watu wanamfukuza na kumuona ananuka kwa sababu ni mchafu. Kwenye kutembea tembea akafika kwenye hii meza. Naomba msaada. Hivi si ndio wewe nimekuona leo asubuhi? Hivi una shida gani? Si nimekuambia sina kitu? Ni kweli, lakini naomba hata kazi za ndani. Mimi naweza kufanya kila kitu, hata kupika. Naombeni mnisaidie, hali yangu ni ngumu. Kwanza ondoka, una harufu mbaya. Mhudumu! Mara mhudumu akatokea. Wewe tena? Hivi una shida gani? Hebu ondoka hapa. Basi huyu mhudumu akaanza kumfukuza Sochika. Huyu Sochika anaonekana hana ndugu hata mmoja, ila ni mtu anayejitambua sana. Wakati anaondoka hapa baa, akakutana na jamaa mmoja, kisha akamwomba pesa ya kula. Msela hakuwa na shida, akampatia Sochika kama 5,000 hivi. Sochika anamshukuru Msela maana ana njaa sana, hajala tangia jana. Huku kwa Jerry, jamaa anaingia kwenye mjengo wake. Alafu John ambaye ni mlinzi anampa masifa sana, yani kama chawa wake hivi. Jamaa anashuka kwenye gari na kumpatia ufunguo wa gari John, kisha anamwambia akatembee tembee. Jerry ana mahusiano mazuri na jinsia ya kiume. Sasa wakati anataka kuingia ndani, akamkuta Jeni kakaa mlangoni, akampiga jicho la ubaya mkubwa sana. Ikambidi Jeni aingie ndani, alafu Msela naye akaingia ndani. Humu ndani Jerry akawa anapitia pitia dokumenti za kampuni kwenye tablet. Muda huo huo Jeni akawa anamletea juice, huku anajiumauma, boss, juice yako. Hivi kwa nini hujaweka mfuniko wa juice? Samahani bosi, humu hamna.
Wewe ni mjinga sana. Humu ndani hamna mfuniko au hujui cha kufunikia juisi kimekaje? Kwa hiyo nataka kuniambia hata vimfuniko vya plastiki hamna? Hebu nitokee hapa. Dada anazidi kubabaika. Hebu njoo hapa tena. Nipatie juisi. Sawa niweke. Sitaki hiyo kwa sababu unatakiwa ufunge mdomo wakati unaongea. Unaongea ongea mpaka vidudu vinatoka mdomoni mwako na kuingia kwenye juisi yangu. Na ukitoka hapa, kasafishe kila kitu na uifunike hiyo juisi, alafu ndio uniletee. Mdada anapitia magumu sana kwa Jerry, maana msela hana upole, anatumia nguvu sana. Sasa mara ya pili Jeni akafanikisha kuleta juisi na jamaa akamwambia atoke. Jeni anababaika kwa kumuogopa bosi wake. Huku nje Jeni anamhadisia John kuwa kachoka maisha humu ndani ya kufokewa fokewa na bosi wake kila muda. Baadaye Victor akaja kumtembelea Jerry. Mara Jerry akapigiwa simu, ila aliyepiga akawa kimya. Ni kwamba umepoteza sauti yako au wewe ni bubu hutaki kuongea? Victor akawa anatikisa kichwa kwa majibu ya rafiki yake.
Hapana bosi, samahani. Nilitaka kukupa taarifa kuwa wale wawekezaji waliotaka kuwekeza kwenye kampuni yetu wamekuja.
Ah, jambo jema sana. Jerry anafurahi kusikia hivyo. Vipi, kuna nini? Kuna wawekezaji wamekubali kuwekeza kwenye kampuni yangu. Pia huyu mtu ni mtu ambaye anafahamika sana duniani, kwa hiyo inaweza ikaleta faida. Oh, wazo zuri. Wakati hayo yanaendelea, Jeni akaja kumkaribisha chakula bosi wake. Samahani bosi, chakula tayari. Jamaa anakuwa kama msikilizi huyu mfanyakazi, yani anamdharau sana. Ikabidi Victor amjibu, ah sawa, we nenda tunakuja. Basi Jeni akaondoka. Bro, unatakiwa ubadilike na hiyo tabia yako. Jerry yeye yupo kimya tu. Msela akajaa dharau vibaya. Huku tena mtaani, Sochika yupo anaokota zake makopo ili akauze na kupata pesa. Kuna mwamba akapita karibu yake na kumpatia pesa ya chakula. Sochika akamshukuru sana huyu mwamba. Sasa Sochika akaona aende dukani akapate chochote kitu. Hapa dukani kuna huyu mtoto yupo analia sana. Huyu mtoto anaonekana kama kapoteza hela. Kwa hiyo anamwomba huyu mwenye duka amsaidie vitu alivyoagizwa na mama yake ili asije akapigwa. Ila muuzaji akagoma. Sochika akamwonea huruma huyu mtoto, akachukua ile pesa aliyopewa na yule jamaa na kumpatia huyu muuzaji ili amhudumie huyu mtoto kile alichoagizwa na mama yake. Baada ya hapo huyu mtoto akawa anamshukuru sana Sochika. Kisha Sochika naye akasepa. Ha, yani huyu ombaomba hana kitu lakini ana moyo wa kutoa. Mimi siwezi kwa kweli. Huku tena Jerry anakutana na huyu mwekezaji. Sasa katika maongezi huyu mwekezaji akagundua kuwa Jerry ni mtu ambaye yupo single. Kwa hiyo akamuona Jerry kama hafai kujenga ushirikiano wa kikampuni. Akakataa kushare hisa na Jerry kisha akaondoka zake. Baada ya Jerry kurudi nyumbani alikuwa anamhadisia Victor kuwa mwekezaji kakataa kuwekeza kwenye kampuni yake, kisa hajaoa pia hana familia. Ila Victor anamshauri rafiki yake kuwa wawekezaji wengi wanataka mtu mwenye familia ili kujua wajibu wake katika kampuni, maana wanaona kama mtu ambaye hajaoa anaweza leta hasara kwenye kampuni na mwekezaji akakosa maokoto yake. Basi Victor akawa anampa Jerry plani kuwa kama akiwa anaitwa na wawekezaji hafai hata pete wakati anaenda kuonana nao, au atafute mwanamke wa muda kwa ajili ya kuzugia ili aonekane kama kaoa. Sasa baada ya siku humu kwenye gari, Jerry alikuwa analalamika kwenye simu baada ya kumpigia simu Victor.
Kuna nini?
Kuna mwekezaji mwingine alikuja lakini akanipanikia na kugoma, ila uliniambia rafiki yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Aliangalia mkono wangu na akakuta hakuna pete, kwa hiyo akajua kabisa mimi sijaoa na akagoma kuwa mwekezaji kwenye kampuni yangu.
Lakini nilikwambia Jerry, kuwa bora utafute mwanamke wa kuzugia.
Sasa huyu Jerry inaonyesha kapata mwekezaji wa pili, lakini huyo mwekezaji wa pili akagoma baada ya kugundua jamaa hajaoa. Mida ya jioni jamaa alifanikisha kumpata mwekezaji wa tatu kwenye kampuni yake. Kisha huyo mwekezaji akamwambia Jerry kuwa atakuwa Nigeria kwa muda wa wiki 4 tu. Kwa hiyo siku ya kukutana na kujadili masuala ya kampuni, ingependeza Jerry aende na familia yake ili wapate chakula cha usiku kwa pamoja, yaani jamaa wa asili na mke wake. Jamaa akakubali kuwa atafanya hivyo, ila baada ya simu kukatwa, Jerry alikuwa anawaza vibaya, atamtoa wapi mwanamke wa kuzuga naye kuwa yule ni mke wake. Ikambidi ajadiliane na Victor. Unajua rafiki yangu, kumpata mke kwa mwezi mmoja ni uongo. Sasa hawa wakashauriana kuwa jamaa afanye kila namna ili aende na msichana kwenye hicho kikao cha muda mfupi wakati wa chakula cha usiku, ili Jerry kampuni yake iweze kupata mwekezaji. Kesho palipo kucha, jamaa alikuwa anatembelea tembelea maeneo ya jengo lake. Kucheki ndani akamwona Sochika kalala. Basi jamaa akaanza kumfukuza na kumfukia fundi, eti anaingiza machokola humu ndani. Basi Sochika akawa anafukuzwa kwa kejeli sana, na Jerry akamwambia huyu fundi asije akarudia tena kuwaruhusu watu kama hao kulala kwenye hii gara. Baada ya Sochika kutoka pale, akawa anatembea zake na kuja kukaa hapa ili aendelee kuomba. Kumbe Jerry alikuwa anamfuatilia. Akafika hapa na kumtupia pesa nyingi sana kwenye hili kopo lake. Kisha akamwambia kama anataka hizi pesa basi amfate, ila kwa sharti moja, lazima Sochika afanye plani aliyokuwa nayo Jerry. Sochika kwa kuwa na maisha magumu akakubali na kuingia kwenye gari.
Baada ya kufika nyumbani, Jerry akamuita Jeni na akataka Jeni amsaidie kumsafisha Sochika maana ananuka sana. Baadaye Sochika alikuwa ameshaoga na akamfuata Jerry, ila mchiza anamwangalia kwa dharau sana na akamtaka Sochika aanze kujitambulisha. Sochika akaanza kujitambulisha kwa jina lake na kuanza kuelezea kuwa yeye ni yatima, baba yake na mama yake waligombana. Baada ya ugomvi huo ikasababisha mzee wao kumwacha mama yao, alafu baadaye mama yake akafariki kwa mshtuko wa moyo, hivyo hana ndugu wala mama. Sasa jamaa akamwambia Sochika kuwa ana mpango wa kumtumia yeye kama mke wake kwa ajili ya bosi mmoja hivi. Kisha baada ya hapo atampatia pesa na kila mtu atakuwa na maisha yake, na haitakuja kutokea hata siku moja yeye na Sochika wakawa wapenzi. Kwa hiyo atambue hivyo mapema. Baada ya hapo akaenda kumhadisia rafiki yake Victor kwa mpango aliopanga, ila Victor kuweka kipingamizi. Muda wa chakula Sochika akawa anashindwa kula chakula kwa kijiko. Kwani huwezi kula kimya kimya? Sochika anatetemeka sana. Jamaa ikambidi amfukuze ili akale sehemu nyingine. Wewe rudisha, hebu rudisha hiyo ndizi. Jamaa mtabe sana. Ikambidi Jerry amhadisie rafiki yake Victor kwa kile kilichotokea kuwa Sochika anashindwa hata kula. Je, hiyo plani ataiweza kweli? Basi Victor akamshauri Jerry wamtafute mwalimu ili aje amfundishe Sochika jinsi ya kula, kuongea, hata kuvaa. Basi baada ya siku mwalimu akapatikana na akaanza kumfundisha Sochika. Jamaa akawa anampa moyo wa kujiamini. Mpaka kula chakula jamaa akawa anamfundisha Sochika. Sasa kesho ndo ilikuwa siku ya kwenda kwenye huo mkutano. Kwa hiyo jamaa akawa anampamba sana Sochika na kumshauri kuwa yeye ni mzuri, na akamtaka afanye mazoezi ya kuongea na kujiamini ili asije akazingua hiyo kesho. Walipofika kesho jioni, Sochika alikuwa kavunja kabati mbaya mbovu. Ila Jerry akamsisitiza kuwa akifika kule asimuaibishe, maana anataka ajidai yeye ni mke wake na aweze kupata uwekezaji kwenye kampuni yake. Pia Jerry akamwambia kuwa akimaliza kazi yake atapewa pesa na kuondoka. Basi wakaanza kusepa. Baadaye wakaingia humu kwenye hii nyumba na wakakutana na huyu mhudumu kisha akawapokea. Baada ya mhudumu kuwauliza wanataka nini, Sochika akajibu kinywaji wanachokitaka kwa ujasiri sana, mpaka Jerry akapendezwa na huo ujasiri ambao Sochika alionyesha. Basi mhudumu akawaletea vinywaji na kuanza kuwamiminia. Cha ajabu Sochika akapiga kama maji. Jamaa akashangaa sana. Samahani, naomba niongezee. Mchizi akashtuka, akajidai anajikolesha ili mhudumu ashtuke na kuacha. Basi mhudumu alipomaliza akaweka chupa na kuapisha mke na mume. Hivi nimekwambia mara ngapi kuwa hutakiwi kuniaibisha? Muda kidogo akatokea huyu mzee ambaye ndiye anataka kuwa mwekezaji kwenye kampuni ya Jerry. Basi wakasalimiana na huyu mzee. Mzee akaanza kuwahoji baadhi ya maswali. Katika kufika mbali akawa anamuuliza Sochika maswali ya kimitego kama chuo alichosoma na ana mchango gani kwenye kampuni ya mume wake. Ila Sochika akawa anajikanyaga kanyaga. Kwa bahati nzuri huyu mzee akapigiwa simu. Ikabidi awapishe na kwenda kuongea na simu. Jerry akamnyanyua Sochika ili waende kuongea naye pembeni, maana kuna vitu hakupendezwa navyo. Hivi wewe una shida gani? Yaani unakuwaje unashindwa kukumbuka chuo nilichokuambia? Samahani, nilikuwa nimesahau, ila sasa hivi siwezi kusahau. Hebu kaa kimya. Huwezi kusahau nini? Yaani nimekuokota. Yaani nimekuokota kwenye matakataka na kukusafisha kwa ajili ya hii kazi na wewe unazingua. Basi jamaa akamuonya Sochika asirudie hayo makosa. Kisha wakaenda kukaa kama wapo sawa hivi. Sasa huyu mzee alipofika akaendeleza tena maswali yake ya mitego kwa Sochika. Baada ya hapo akamchana ukweli Jerry kuwa hatakiwi kumdanganya, maana anafahamu kabisa huyo sio mke wake. Mzee akapata hofu sana kwenye uwekezaji wake kwenye hiyo kampuni ya Jerry, maana alimuona jamaa kaisha kuwa muongo. Baada ya jamaa kutaka kukataa, aliambiwa kuwa karekodiwa wakati anamfokea Sochika, hasa alivyokuwa anasema kuwa kamuokota kwa ajili ya kufanya hii kazi. Na ile rekodi kumbe alikuwa ni huyu msimamizi wa bosi. Kwa hiyo dili la Jerry likafeli eti. Huku nyumbani baada ya kutoka huko, Jerry alikuwa anamfokea sana Sochika na akamwambia apakie vitu vyake vyote na aondoke humo ndani. Sasa palipokucha, Jerry alikuwa anamhadisia rafiki yake Victor kwa kile kilichotokea. Basi Jerry akawa anamuita Jeni ili aweze kuandalia chakula. Cha ajabu akatokea Johnny. Hapa Johnny anamletea taarifa kuwa Jeni katoroka na hataki kufanya kazi tena kwenye hii nyumba, maana kanyanyasika sana. Ila Johnny akadai kuwa bado anamuona Sochika hajaondoka kwenye hii nyumba. Jamaa akakasirika sana, kwa nini Sochika hajaondoka? Na alimwambia aondoke humu ndani. Basi akawa anamfukuza Sochika, ila Sochika akawa anajitetea kuwa anaomba hata afanye kazi za ndani. Victor akamuonea huruma Sochika na akamwambia Jerry kuwa ampatie hata kazi za ndani, maana Jeni hayupo. Kwa hiyo Sochika awe kama mfanyakazi wa ndani. Jamaa akakubali huku akiwa hapendi. Victor, yani huyu msichana akija kufanya makosa mengine, mimi nakulaumu wewe. Kisha mchizi akaingia ndani. Basi Sochika akawa anafanya sana kazi na Victor akawa anatumia muda mwingi sana kwa Sochika na kumpa moyo huku akimfariji. Mpaka muda wa kupakua chakula wakawa wanataniana. Yani furaha ikawa kubwa kati ya Sochika na Victor. Sasa kuna siku Jerry alikuwa analalamika kwenye simu kuwa inabidi kampuni yake ianze kuripoti na kutengeneza neti kwa ajili ya mbu. Ila mchizi akawa anapinga kuwa malaria ni kitu ambacho hakipo. Cha ajabu Sochika akaropoka kuwa hicho kitu kipo. Jamaa akamtazama kwa hasira kisha akakata simu. Alafu akaanza kumhoji Sochika. Ila Sochika akaanza kuelezea kuwa akakaa sana mitaani, kwa hiyo anajua madhara ya malaria na uhitaji wa neti hasa katika kaya maskini.
Muda Jerry akamuita Victor na akamwambia kuwa kampuni yake imepata wazo la kutengeneza na kusambaza neti. Basi Victor akakubali hilo wazo, lakini pia akamshauri kuwa akitaka bidhaa yake ifike mbali lazima amtumie Sochika, maana amekaa na Sochika muda mwingi, kwa hiyo anajua kabisa Sochika anajua lugha za watu wa vijijini. Ila Jerry hamwamini kabisa Sochika na anazidi kumchukia, anaona hana msaada wowote kwake. Baada ya siku kadhaa kupita, Jerry alikuwa ametulia zake sebleni. Mara Victor anampigia simu. Halo Victor.
Kaka, katazame Instagram.
Kuna nini?
Wewe katazame.
Basi jamaa ikabidi akate simu na kuangalia kilichojiri mtandaoni. Ile anafungua hivi, anakuta kampuni yake imepitishwa kwa lile wazo alilolikataa la mradi wa neti. Kumbe na aliyefanya hivyo kampuni yake kupitishwa alikuwa ni Sochika, huku akishirikiana na Victor. Basi jamaa akafurahi sana, akamuita Sochika kwa furaha kubwa mno. Baada ya Sochika kufika, jamaa alimshukuru sana kwa kitu alichokifanya. Ila Sochika bado ana majonzi sana, maana mchizi alikuwa anamdharau sana. Kesho Victor akaja kumtembelea Sochika, maana Sochika na Victor zinaiva sana kuliko Jerry. Kesho palipo kucha, Sochika, Jerry pamoja na Victor walikuwa wamepanga kutoka, maana furaha imeanza kurejea humu ndani. Basi wakaamua kwenda kuenjoy sehemu moja hivi, yani watoke wote. Baada ya mida ya jioni kusogea na kukaribia usiku, washikaji walirudi pamoja na Sochika. Wakati Sochika anataka kwenda chumbani mwake, Jerry akamwita na kisha Jerry akaanza kumshukuru kwa kitu alichokifanya na akamwambia kuwa atampatia kiasi cha pesa kama milioni 200 hivi. Hata hivyo, amemwajiri kuwa meneja kwenye upande wa social media kwenye kampuni yake. Sochika alijikuta na shukuru mpaka akapiga magoti. Jerry akasimama na kumuomba msamaha kwa jinsi alivyokuwa anamfanyia na akampa mpaka sababu ya yeye kuwa hivyo. Ni kwa sababu ya malezi aliyopewa na mama yake. Mama yake alikuwa anamchukia sana, ikamfikia stage na yeye akaamua kuwachukia wanawake. Basi jamaa akamtaka Sochika awe mpenzi wake, lakini Sochika akagoma, akamwambia kuwa Victor alishamwambia kuwa anampenda na siku zote Victor hajawahi kumdharau hata siku moja. Basi Sochika akaondoka na kwenda kwa Victor. Jamaa akatokwa na machozi ya uchungu sana. Yaani mtu aliyekuwa anamdharau leo hii anakuwa ni msaada kwa maisha yake. Pia akajikuta hata moyo wa kumpenda umetokea, lakini ndo hivyo, yeye kamchagua Victor. Ikabidi akubaliane na matukio, kisha akawaruhusu wenyewe wapendane na yeye hatakuja kuwa na kikwazo chochote kwenye maisha yao. Na huu ndio mwisho wa hii movie. Hii movie inaitwa Diamond in Trash na mimi ni Gio Boy kama ilivyo hapo juu kwenye mkono wako wa kushoto. Itakuwa poa sana na kupendeza sana kama ukisubscribe.